Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, lakini pia msikilizaji wa AWR, karibu katika kipindi kingine kizuri cha Hope Kids. Hapa ni kanisa la Adventista wa Sabato Kariwa, mtaa wa Majengo, unaopatikana kaskazini mashariki mwa Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro. Uko pamoja nami Mwalimu Israel Joseph Maturike. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu kizuri, ngoja nikwambie tutaomba. Na anayekuja kuomba si mwingine lakini mtoto mdogo sana, mtoto mwenye furaha. Karibu, karibu uombe, karibu uombe. Lete, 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 lete. Lete, lete, lete. Utamuona ni mtoto mzuri mdogo, lakini ana ujasiri, anaweza kuomba. Najua hata wewe hapo nyumbani unaweza kuomba. Unaweza kuomba. Njoo, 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 njoo. Haya, geuka, geuka, geuka uombe. Omba.
Tuombe. Asante Mungu kutulinda ambao walikokosa mama. Kwa jina la Yesu. Amen.
Wow, wow. Mpigie makofi mengi mengi kutokea hapo nyumbani, lakini hata hapa. Kama nilivyosema hapo awali, hapa ni kanisa makini kabisa la Waadventista wa Sabato Kariwa kwa mara nyingine, lakini pia inapatikana katika mtaa wa Majengo unaopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro. Leo tuko na watoto wazuri ambao watakuonyesha kipindi makini kabisa katika ufuatiliaji wako wa vipindi vya Hope Kids. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu kizuri, tutakuwa tunapata wimbo kutoka kwao. Karibu usikie wimbo mzuri. Bwana akubariki, usiondoke hapo ulipo.
Nitamtafuta Mwokozi, nitajifunza kwake, nitafuata hatua zake Yesu mpenzi. Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda. Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda. Nitakwenda apendapo, hata ikiwa shida, akiniongoza yeye, apendavyo na iwe. Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda. Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda. Husimama mlangoni wa wokovu wa dhambi, nitabisha, alisema, atanikaribisha. Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda. Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda.
Wow, ananipenda, kwa hiyo nampenda. Hivi sasa tunakwenda katika kipindi kizuri sana cha Bible Game. Na sikiliza nikwambie, hapa ni Kariwa kama unavyopaona hivi sasa. Kipindi hiki kizuri ambacho kitakuwa kinakuja kwako kupitia walimu na watoto wa kike na wa kiume, kinakuja lakini kikiwa kinakulenga wewe mtoto hapo nyumbani ambaye umekaa ukiwa unasubiri nini kitafuata. Ni michezo. Nasikiliza, michezo haihitaji hasira. Huu ni mchezo wa Biblia. Tuko na wasichana na wavulana. Wasichana hoye! Wavulana safi!
Tunakwenda kuangalia walimu wenyewe wanasemaje, labda hata wao wana hofu. Madam Glory, kwa niaba ya wasichana, watakaoshinda ni wasichana au wavulana?
Wasichana.
Mko tayari?
Ndio.
Hauna hofu?
Tupo tayari.
Vuta pumzi. Wow. Madam atakuwa anauliza wavulana maswali, alafu yule madam wa kule anauliza pia wasichana maswali. Tuko tayari, tunaanza. Swali la kwanza linasemaje kwenda kwa wavulana? Na wavulana mko tayari kulijibu? Ndio, sisi wanaume tuko tayari kujibu swali hili kwa usahihi kabisa. Karibu kwa swali la kwanza.
Swali la kwanza linasema, taja vitabu vitano vya mwanzo katika Agano Jipya. A. Warumi wa Efeso, Ufunuo, Mathayo na Luka. B. Luka, Yuda, Petro na Tito. C. Mathayo, Marko, Luka, Yohana na Matendo. D. Yuda, Marko, Timotheo na Yohana.
Wavulana wananyosha wengi, wananyosha wengi, wananyosha wengi. Madam, tuchagulie mtu, tuchagulie mtu tafadhali. Nani anaweza kutujibia? Huyo anasema jibu ni C.
C.
Ngoja tuulize, amepata, amekosa?
Amepata.
Wamepata. Hawa ndio wanaume, hawa ndio wavulana, na wamethibitisha kwamba wao ni miamba kweli kweli. Swali gumu, lakini wamepata majibu. Soma Biblia. Swali la kwanza kwa wasichana linasemaje?
Kumbukumbu la Torati lina sura ngapi? A 34, B 54, C 16, D 50.
Ha, nani nasema? Ha, nani? Asa, ha. Tuchagulie mtu, tuchagulie mtu madam, tuchagulie mtu. Anasema huyo hapa.
A 34.
Anasema A 34. Ngoja. Amepata, amekosa? Taratibu.
Amepata.
Amepata! Wasichana Bible. We are the winners. Swali la kwanza kwanza, ngoma draw. Kutoka hapo nyumbani, kama uko na msichana mwambie hivi, mvulana wakati unakuja, lakini kama ni mvulana mwambie tutawanyoosha msiposoma Biblia. Wakati ni sasa, tunakwenda kwa swali la pili kwa upande wa wasichana. Swali la pili kwa wasichana linasemaje?
Sio wasichana mwalimu, ni wavulana.
Ni wavulana kumbe. Aha. Swali la pili kwa wavulana linasemaje?
Swali la pili kwa wavulana lasema, kisa cha mwana mpotevu kinatoka kitabu gani? A. Mathayo, B. Luka, C. Timotheo, D. Warumi.
Hili swali kama gumu hivi, lakini sijui. Mko tayari au mnaogopa? Jibu, jibu, jibu. Nani anafahamu jibu? Nani anafahamu jibu? Kumekuwa kimya mtazamaji. Sijui hapo nyumbani kama unajua jibu, lakini hapa studioni ni kimya kizito. Nani anajua? Nani anajua? Sema ha, ha, ha. Huyu hapa.
B.
Anasema jibu ni B. Amepata, amekosa? Mwambie mtazamaji.
Wamepata.
Wamepata! Wavulana Bible! Bado mtazamaji unatazama Hope Channel Tanzania, lakini pia unasikiliza Morning Star Radio na AWR. Hii ni Hope Kids kutoka hapa Kariwa, Kilimanjaro. Swali la pili linakwenda kwa wasichana. Swali la pili lao, watashinda ama watashindwa? Tusomee swali.
Deshi alikuwa mfalme wa kuhani.
Ngoja kidogo, huyu anakuja kuchungulia. Rudi usichungulie jibu. Ni dhambi kuiba.
Deshi alikuwa mfalme wa kuhani.
Aha.
A. Elia, B. Meleki, C. Elisha, D. Musa.
Nani anajua jibu? Nani anajua? Madam anataka kuja kuwatafutia jibu. Nani? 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 Sisikii, sisikii.
B.
Anasema jibu ni B. Ngoja tusikilize. Amepata, amekosa?
Amepata.
Amepata! Wasichana Bible.
Bible, Bible, we are the winner.
Si.
Ah!
Sijajua ikiwa wanasoma sana Biblia, lakini wanatukumbusha tu hapo nyumbani kwamba usomaji wa Biblia unaweza kuleta ushindi wakati wowote. Swali la tatu linakwenda kwa wavulana, linakwenda kwa wavulana. Nani anaweza kusomea?
Kisa cha Debora na Baraka kinatoka kitabu gani? A. Mwanzo, B. Zaburi, C. Warumi, D. Kutoka.
Ili swali nalo kama gumu hivi, ili swali nalo kama gumu hivi, ili swali nalo kama gumu hivi kutoka hapo nyumbani, swali kama gumu hivi, swali kama gumu hivi. Jibu, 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 jibu.
C.
Anasema jibu ni C. Amepata, amekosa?
Wamekosa.
Amekosa.
Hakuna wavulana wanaokubali duniani kushindwa hivi hivi. Mtazamaji, wavulana semeni hapo bado.
Hapo bado.
Tutarudi.
Tutarudi.
Asante. Swali la tatu wamekosa wavulana lakini hawajakata tamaa. Swali la nne linakwenda kwa wasichana, na kama si la nne basi ni la tatu tena.
Wimbo ulio bora una sura ngapi? A 7, B 3, C 4, D 8.
Wow, nani anajua? Kama hamna jibu nimuulize mtazamaji pale nyumbani. Kuna mtoto anaangalia, nitamuuliza. Nani? Anasema huyu.
D.
Anasema D. Amepata, amekosa?
Amepata.
Amepata! Wasichana Bible.
Bible, we are the winner. Aha.
Hata mimi mwalimu ambaye sina upande lakini nimevaa suruali naanza kupata hofu ya ushindi wa wavulana, lakini bado sijakata tamaa. Swali lingine kwa wavulana, labda wanaweza kuamka. Kama unavyokumbuka sisi wavulana huwa hatukati tamaa. Swali lingine, swali lingine, swali lingine.
Swali lingine, siku ya tatu Mungu aliumba nini? A. Mimea, B. Wanyama, C. Ndege na samaki wa majini, D. Mwanadamu.
Wow, nani anaweza kutukomboa? Nani anaweza kuwakomboa wavulana ambao wako nyumbani? Nani anaweza kuwakomboa wavulana? Nani anasema? Nani?
Wanadamu.
Wanadamu. Amepata, amekosa?
Wamekosa.
Oh, jamaa. Kwa hiyo nyewe mnashangilia kutushinda kila wakati. Sawa, washindi mpaka sasa ni wasichana wavulana. Mtazamaji wa Hope Kids, hii ndiyo raha ya michezo. Na ngoja nikwambie, michezo haihitaji hasira, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Leo tunaweza tukashindwa sisi wenye suruali, labda tutashinda siku nyingine, sijui. Limebaki swali moja tu, wana nafasi ya kujitetea ama kushindwa kabisa. Swali la mwisho mwisho, swali la mwisho mwisho, swali la mwisho mwisho, swali la mwisho mwisho.
Kutoka 20 fungu la 8 linasemaje? A. Usizini. B. Waheshimu wazazi wako. C. Usiibe. D. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Nani? Nimeona jibu, mimi nimeona jibu. Niliseme jibu nisiseme? Nimeona jibu.
D.
Anasema jibu ni D. Amepata, amekosa?
Wamepata.
Wamepata. Wasichana Bible.
We are the winner. Aha.
Najaribu kusikitika kwa ajili ya mtoto aliyeko nyumbani mvulana, lakini usikate tamaa. Kama una rafiki yako wa kiume mwambie kaa. Wanaume hatuogopi siku zote. Tunaendelea, labda tutajitetea. Swali lingine kwa wavulana.
Kitabu gani kwenye Biblia kinajulikana Biblia ndogo? A. Ezekiel, B. Kutoka, C. Isaya, D. Daniel.
Nani anaweza kutukomboa? Nani anaweza kutukomboa? Nani anaweza kutukomboa? Hata mimi natamani. Nani?
C.
Anasema jibu ni C. Amepata, amekosa?
Wamepata.
Wamepata! Wavulana Bible! Mtoto aliyeko nyumbani hajasikia wavulana Bible.
Bible, we are the winner. Aha.
Asante sana. Hapa ni Kariwa na hawa ndio watoto ambao nilikuahidi hapo mwanzoni watakuwa kipindi kizuri sana. Maswali matano matano yanafikia ukingoni kama sijayasoma vibaya, na sasa tunakwenda kutangaza matokeo. Swali ni je, walioshinda ni ndevu au bila ndevu? Ngoja niulize hapa studioni, walioshinda ni wenye ndevu au bila ndevu? Labda mjanielewa. Walioshinda ni wavulana, wasichana? Ni akina baba, ni akina mama? Wale walimu wasogee hapa karibu, wale walimu wasogee hapa karibu wakati nakaribia kutangaza mshindi. Unaweza kupeana mikono tu ya fair play kwamba michezo haihitaji hasira. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unaumia?
Hapana.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Mbona kama unasikitika?
Hapana.
Nadhani umeshinda, umeshindwa?
Nadhani nimeshinda.
Asante. Nitangaze mshindi nisitangaze? Bila shaka mshindi atakuwa anatangazwa. Nikiangalia hapa swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, sawa. Naomba nione na hapa swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, sawa.
Washindi wa mchezo wa Biblia katika michezo ya siku ya leo ni wasichana. Wasichana Bible.
Bible, we are the winner. Aha.
Kumbuka michezo haihitaji hasira. Ukiona umekasirika, mguse jirani yako, mwambie hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Tunafikia mwisho wa kipindi cha michezo ya Biblia. Mungu awabariki sana. Hata sasa tunahitaji kuomba, lakini wako walioshindwa. Kwenye ushindi kuna walioshindwa. Walioshindwa ni wavulana. Ngoja labda nikaongee nao kidogo. Unajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri. Huyu anajisikia vizuri pamoja na kushindwa. Unaitwa nani?
Frenki.
Ni kweli kwamba Frank amejifunza kwamba michezo haihitaji hasira, na hata baada ya kushindwa anajisikia tu vizuri. Mungu awabariki sana wavulana, jipigieni makofi mengi mengi. Tutashinda wakati mwingine, tutashinda wakati mwingine. Tunakwenda kufunga kipindi chetu cha michezo, lakini kipindi hewani ni Hope Kids. Na hapa sasa tunasitisha tu michezo. Usiondoke hapo ulipo, tuna mengi mazuri kwa ajili yako. Funga macho yako tupate kuomba, halafu tunakwenda kwa kipindi kizuri cha nyimbo. Funga macho, funga macho, funga macho, funga macho, funga macho, funga macho. Baba, asante kwa ajili ya kipindi kizuri cha michezo. Baada ya hapa tutaimba wimbo mzuri sana. Lakini wako Baba walioshinda na ambao wameshindwa. Kwa kuwa wote tunahitaji ushindi katika wewe, tusaidie kushinda wakati mwingine na utusaidie kushinda katika njia ya uimbaji. Kwa jina la Yesu Kristo, watoto walioko nyumbani ambao wako na majirani na wazazi wao na hapa studioni, walioshinda na walioshindwa, waseme amina. Mungu akubariki sana, usiondoke hapo ulipo. Tunakwenda kusikiza wimbo mzuri sana kutoka kwao watoto wa hapa Kariwa. Barikiwa na wimbo huu mzuri hadi tutakaporejea.
Look around and see creatures low and high, rocks and all in seas, wonders in the sky. Who has made all this? He's my God and King. I am work of his hands and all around me, all praises to God. Who has made all this? He's my God and King. I am work of his hands and all around me, all praises to God. Do you still believe? Yes, we still believe. Do you still believe? Yes, we still believe. He has made all this in 6 days of work. I am work of his hands and all around me, all praises to God. He has made all this in
We still believe ni maneno niliyoyasikia kwenye kipande fulani hivi cha wimbo huu mzuri uliobarikiwa nao kutoka hapa Kariwa mkoani Kilimanjaro, kwa watoto wazuri ambao wako tayari kupa burudani ya kutosha wewe mtoto ambaye uko hapo nyumbani. Hii ni Hope Kids, lakini hii ni Hope Channel Tanzania na unasikiliza pia Morning Star.
Watoto wote tufurahi kipindi chetu.
Study za mikono. Umewahi kujua kwamba karatasi zinatosha kutengeneza kitu kizuri sana ambacho hujawahi kukiona? Hicho utaona tunaporudi baada ya muda kidogo. Mungu akubariki sana. Ikiwa una jirani, ikiwa una rafiki, mwalike, mwambie ni Hope Kids inaendelea, lakini mweleze ukweli kwamba hapa ni Kilimanjaro na hawa ni watoto wa Kariwa. Pungeni mikono, semeni ha. Mungu akubariki sana. Tunarejea, usiondoke hapo ulipo. Wow, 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 wow. Unaendelea kufuatilia kipindi chetu kizuri cha Hope Kids. Sasa tulikuwa tunafanya kazi za mikono. Unajua zimependeza sana. Tulikuwa na watoto wadogo wadogo ambao walikuwa wanapaka rangi kwenye picha zetu za kazi za mikono. Na tunaye mtoto ambaye yuko kwenye kona huku anaitwa Ivan. Unaweza kaona yeye ana miaka 3 na picha yake ni nzuri, inavutia. Hata wewe ukiwa hapo nyumbani unaweza kufanya kazi hii nzuri. Mungu akubariki sana Ivan. Lakini pia tunaye mtoto mwingine mzuri ambaye anaitwa Baron. Baron naye amepambana akapaka rangi. Unaweza kuona watu wawili, mmoja ni wa kiume, mwingine ni wa kike. Mungu akubariki sana Baron. Unaweza kaenda na kipara chako kizuri. Tunaye mwingine anaitwa Gabriel. Naye picha yake ameipaka rangi, alafu watu wako kama wako gizani, ni usiku. Sasa usianze kusema sijui nini, lakini ni usiku, ni usiku. Mungu akubariki sana Gabriel. Tunaye rafiki ambaye anaitwa Manuel Mbela. Manuel naye amepaka watu wakiwa na majoho ya rangi rangi. Hizi ni kazi za mikono. Mungu akubariki Manuel. Manuel, Mungu akubariki. Tunaye mtoto mwingine mzuri sana ambaye anaitwa Celine. Celine naye amepaka picha yake nzuri. Ninaye kaka hapa anatamani pia. Na Mungu akubariki Celine. Kwenye kazi za mikono tunaye mtoto mwingine hapa anaitwa Charity. Charity naye picha yake unaweza kuona amepaka mtu mmoja mpaka usoni rangi ya kijani. Usiniulize kama kuna mtu wa kijani, lakini kazi ya mikono. Mungu akubariki sana Celine. Mungu akubariki sana Amini Charity anapokwenda kukaa. Tunaye mtoto mwingine anaitwa Rahel ama Rachel. Yeye naye amepaka vizuri kazi zake za mikono, unaweza kuona picha yake ni nzuri. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Tunaye mtoto mwingine mzuri mzuri wa kiume, mvulana, anaitwa Daniel. Daniel naye unaweza kuona, shika vizuri, shika vizuri, muonyeshe mtazamaji, amepaka vizuri rangi na kazi za mikono inaonekana vizuri. Mungu akubariki sana pia Daniel. Wow, wanapendeza, wanapendeza. Lakini pia tunaye mtoto mwingine anaitwa Mema. Mema naye amepaka mtu mmoja rangi nyekundu. Sijui kama ni nyekundu, lakini naona kuna rangi nyingine nzuri tu, amepambana. Huyu ni Mema. Mungu akubariki Mema. Safi. Mtoto mwingine anaitwa Blastus. Huyu ni mdogo kabisa, ana umri wa miaka, shuka hapa. Ana kama mwaka mmoja hivi na miezi kadhaa. Blastus. Piga makofi mengi mengi hapo ulipo nyumbani kwa ajili yake. Mungu akubariki sana Blastus. Naye anajipigia makofi, anajipigia makofi, anajipigia makofi mtazamaji. Mungu akubariki Blastus. Chukua picha yako. Huyo anaenda akiwa anajipigia makofi. Bye bye. Hadi wakati mwingine kwenye kipindi cha juma lingine. Wow, huyu anaitwa Gianna. Gianna anatabasamu vizuri na picha yake kama unavyoona ni nzuri ya kuvutia. Mungu akubariki Gianna na mabutu yako. Bye bye. Aha, tuna mtoto mtazamaji mdogo zaidi. Katoto haka nako kamefanya kazi za mikono. Ngoja nione. Jina lako anaitwa nani? Najua huwezi kuniambia, lakini unaitwa Heaven Light. Mtazamaji anatamani kuona picha yako, muonyeshe, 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 muonyeshe hivi. Mwambie hata kama mimi ni mfupi picha yangu, unaweza kaona amepambana kupaka rangi, naye Mungu ambariki.
Bye bye, hadi wakati mwingine kwenye kipindi cha juma lingine. Anaanguka chini, hataki kumaliza kazi za mikono, hataki, hataki. Haya, tuna mwingine huku ambaye anasumbua, anasema sitaki, sitaki, sitaki kuwaonyesha watu nimepakaje rangi, lakini na sisi tunataka kuona, tuonyeshe, tuonyeshe. Mungu akubariki sana hadi utakapokutana naye wakati mwingine. Anakimbia, anakimbia. Anaitwa Daniela na kazi za mikono, na mimi namkimbiza kazi yake ya mikono. Mtazamaji, hii hapa, hii hapa. Hata kama anatukimbia, amekimbia hadi huko nyumbani, anataka kuja kuonyesha.
Bye.
Watoto wote tufurahi, kipindi chetu